Shalom, shalom, watu wa Mungu. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu popote pale ulipo na unaponisikiliza, tumshukuru Mungu na tumwambie asante kwa kutulinda. Na leo nataka nikufundishe, ukiota ndoto hizi tatu, hata kama hujui kuomba, hata kama ulikuwa humjui Yesu Kristo, hata kama ulikuwa hujaokoka, ni muda wako wa kukimbia kuokoka, ni muda wako wa kuanza kujifunza kuomba, ni muda wako wa kuanza kufuatilia kusoma Biblia, ni muda wako wa kuanza kujua upo wokozi katika Kristo au wokovu katika Kristo Yesu. Hizi ndoto usizipuuze. Maandiko anasema kila pando asilolipanda Bwana kwenye maisha ya mwanadamu lazima ling'olewe, na lisipong'olewa ina maana litaleta madhara. Soma kile kitabu cha Mathayo 15:13. Lakini pia maandiko anasema Yohana 10:10 anakwambia kwamba siku zote shetani yeye kazi yake kuchinja, kuiba, kuharibu, lakini Yesu ni kukupa uzima kisha uwe nao tele. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ile ya 6 mstari wa 63 anakwambia mwili haufai kitu, roho ndo inayotia uzima. Anakwambia maneno ya Yesu Kristo ni roho tena ni uzima. Sasa unapooneshwa sauti ya Mungu kupitia ndoto hizi usipuuze. Kwa nini ndoto? Soma kitabu cha Ayubu 33 mstari ule wa 14 mpaka 16, anakwambia Mungu huzungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi. Unapomjia mtu kitandani ndipo huyafunua masikio yake na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6, maandiko yameweka wazi kabisa, yamesema hivi kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitasema naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitamuongea naye au nitasema naye wazi wazi, yaani mdomo kwa mdomo. Sasa twende moja kwa moja tuangalie ndoto hizi tatu ambazo si za kupuuza hata kidogo. Ndoto ya kwanza, unapoota unatembelea magoti. Ulishawahi kuona ndotoni unatembelea magoti? Labda kuna mtu anakuamuru au wewe mwenyewe unashangaa huwezi ukasimama, upo unatembelea magoti. Kutembelea magoti ina maana gani kiroho na kibiblia? Kwanza ni kukata tamaa, ni roho ya hasara, kukosa kufikia hatima yako, vizuizi, kukosa speed kwenye kitu unachokifanya, shambulio la kiroho, ugonjwa, udhaifu, kupoteza baraka, kupoteza kazi, kupoteza kuishi na kupoteza tumaini na kuonewa na wachawi au waganga na washirikina. Kutembelea magoti ni ishara ya kwamba hutofika unakokwenda salama. Ya maana unapotembelea magoti, jua utaumiza mwili wako, lakini pia utaenda slow na hauwezi ukafika kwa mwendo mrefu, au mwendo mrefu huwezi tena. Maisha na safari ya watu wengi leo wapo duniani, lakini wanatembelea magoti ya kiroho. Ukishaanza kutembea magoti ya kiroho, jua maisha yako ya kimwili yatakosa speed na yatakuwa na maumivu makali na hautoweza kufika ile hatima ya Mungu aliyokuumbia. Ndoto ya pili, unapoota umejipaka matope au umejipaka mavi. Kuota umejipaka matope, uchafu au mavi ni ishara ya dhambi, laana, mikosi, vizuizi, kukataliwa, kupoteza mahusiano, ndoa, familia, biashara, kazi, watoto, kuishi maisha ya hofu, wasiwasi, majanga na mashaka. Lakini pia ni shambulizo la kiroho za kichawi, kuleta ugonjwa, udhaifu, kuonewa, kukata tamaa, kupata hasara, kukosa kibali, kuibiwa nyota na kukosa cheo. Lakini pia ni ishara ya kudharaulika, aibu, mateso, ni ishara ya hasara, kufilisika, maumivu. Lakini pia ni ishara ya kushambuliwa, kuchafuliwa, lakini pia kusemwa vibaya, dhambi, kupoteza kazi na kupoteza faida kwenye maisha. Mamilioni ya watu leo wamepakwa matope kiroho, wengi wamepakwa mavi kiroho. Walikuwa na kibali kimepotea, walikuwa na kazi wameacha, walikuwa wengine wana vyeo, vyeo wameachwa, walikuwa wanakubalika labda ni kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye familia, lakini leo wanaonekana kama matope mbele ya watu. Wakizungumza hawana kibali tena, wakisema hawana kibali tena, wakifanya kitu chochote kinaonekana kama uchafu. Lakini ni baada tu ya kuanza kuota ndoto za matope. Baada ya haya, naenda kukuombea, utafunguliwa na matope yataondoka na utakombolewa kwa jina la Yesu. Ndoto ya tatu ni kuota unaangalia nyuma huku ukitembea au kuelekea mbele. Unashangaa unaangalia gari au unaendesha gari huku unaangalia kule unakotoka, hauangalii mbele unakokwenda. Kufanya hivyo ina maana unakuja kuwa kama mke wa Lutu ambaye wanatoka Sodoma, wameambiwa na malaika wakimbie wasigeuke nyuma au wasiangalie nyuma, lakini mke wa Lutu akashindwa kuvumilia, akaangalia alikotoka, hapo hapo akageuka nguzo ya chumvi. Kwa hiyo ni ishara ya kugeuka nguzo ya chumvi, ni ishara ya kukosa mwelekeo, ni ishara ya kukosa mwongozo wa Mungu, ni ishara ya kukengeuka na kuacha kusikiliza sauti ya Mungu, kukosa umakini, kupoteza, kujikwaa, hasara, kurudi nyuma, lakini pia kuharibiwa na kupoteza maisha. Lakini pia ni ushauri mbaya wa watu, mipango mibaya juu yako ya kukurudisha nyuma, kukurudisha ulikotoka kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye maamuzi na kwenye maisha. Lakini pia ni kutaka kukosa utii wa Mungu na kushindwa kusonga mbele kwenye ile hatima. Lakini pia ni kukosa usalama, kukosa ulinzi na kuingia kwenye shambulio la kiroho ambalo linaweza kugharimu maisha yako, hatima yako, kazi yako, biashara yako, kufeli kabisa. Lakini pia muda mwingine ni kukosa uaminifu kwenye ndoa, kwenye biashara au kwenye kazi na kuanza kuharibiwa. Sasa unapoota ndoto hizi usichukulie poa. Mamilioni ya watu ambao hawana ufahamu wanapuuza sauti ya Mungu. Lakini leo unapoisikiliza ukaanza kuifuatilia na kubadilika, basi mimi nakupa uhakika utaanza kuona mambo makubwa yakibadilika. Unapoota ndoto hiyo, chukua hatua hizi haraka sana. Cha kwanza, hakikisha unaomba msamaha kwa Mungu na kuwasamehe wote waliokukosea. Baada ya hapo ni kuamua kutafuta hatua inayofuata ya kumshukuru Mungu kwa matendo ambayo amesha kufanyia na mengi amesha kuepusha. Baada ya hapo ni kuamua kubadilika kabisa, kuacha maisha ya dhambi na kuishi maisha masafi na matakatifu. Baada ya hapo ni kuomba Roho Mtakatifu azidi kukutia nguvu na malaika wa Bwana wakusaidie. Baada ya hapo jioshe kwa damu ya Yesu, tumia jina la Yesu, ufungue kila kitu, na mwisho wa mwisho jitahidi kuishi maisha ya imani, maisha masafi na kubadilisha mfumo wa maisha. Kumbuka maisha ya mwanadamu asipokuwa amemjua Mungu, akaacha maovu na akakubali kutembea katika misingi ya kimungu, ina maana yule mtu ni wa shetani. Maana ukisoma kitabu cha Yohana 1:3-8 anakuambia atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ukiona unaishi maisha ya dhambi na haupambani kuyaacha, ina maana wewe umeshajisajili na umeshakata tiketi kwa shetani. Kwa hiyo uharibifu, kuibiwa, kuteswa, ina maana inakuwa ni fungu la maisha yako. Lakini ukishampokea Kristo, ukaamua kubadilika na matendo yako yakiwa ya Kristo mwenyewe, tabia za Kristo mwenyewe, ina maana umeshasajili kwenye kampuni ya uzima ili uwe nao tele. Mimi naitwa Apostle, nataka nikukumbushe usiache kutufuatilia kwa ajili ya vitabu, ushauri, lakini pia usiache kutufuatilia kama unahitaji kumuona Mungu akifanya miujiza, ishara na maajabu kwenye maisha yako. Lakini pia nataka nikukumbushe Mungu anakupenda na anahitaji ubadilike. Usiache kuungana na sisi na kujifunza kwa madhabahu yake Yesu Kristo. We love you. God bless you in Jesus name. Shalom.